Tabia ambayo imeanzishwa na hawa madereva wa pikipiki kwa maana ya bodaboda, kwamba hizi namba hizi bodaboda au hizi pikipiki zinapaswa kuwa zimesajiliwa kuwa na namba za usajili, lakini sasa hivi wanaziendesha, wanaondoa zile namba za usajili. Lakini hili tumelibaini kwamba ni mbinu mojawapo ambayo wanaitumia wakati wa kufanya uhalifu. Kwa hiyo tayari tumeshalibaini dereva yote wa pikipiki atakayeendesha pikipiki ambayo haina namba ya usajili au ambayo imenyofolewa au ambayo imekunjwa, ajue kwamba na yeye tutamkamata na tutamtia mbaroni. Na ni mojawapo ambao tumeweza kuwakamata katika pikipiki hizi ambazo nimeeleza kwamba tumezikamata. Kwa hiyo hilo jeshi la polisi tumeshalibaini kama mbinu inayotumiwa na hawa wahalifu, hasa hawa wanaokwapua simu, hawa wanaopora mikoba, ndio mbinu ambayo wamekuwa wakitumia. Kwa hiyo tumeshalibaini na kwamba tunaendelea kupambana nao kuhakikisha kwamba tunakomesha hivi vitendo. Hii operation tunayoendelea nayo, hizi doria, hii misako tunayoendelea nayo haitaishia tu kwenye hayo maeneo. Tutakwenda pia mpaka kwenye nyumba za kulala wageni. Tutakwenda kwenye guest houses kule, tutakwenda kwenye kumbi za starehe, tutakwenda kwenye mabaa makubwa, kote tutafika. Wahalifu wasifikiri kwamba watatumia maeneo haya kama sehemu za machaka, kama sehemu za kujificha. Hapana, tutafika. Na kamanda mwenyewe na viongozi wote mnaoona hapa, kwa pamoja tutakuja kwenye hayo mabaa makubwa makubwa hayo. Tutakuja Samaki Samaki, tutakuja Star Park, tutakwenda Florida na mabaa mengine yote mpaka Biocroc na mabaa mengine yote ambayo mnayafahamu hapa Morogoro. Tutafika, hakuna sehemu tutakayoiacha. Nitoe onyo kwa wahalifu wote, narudia, nitoe onyo kwa wahalifu wote ambao wanafikiria au ambao wanapanga kuja kufanya uhalifu katika mkoa wetu wa Morogoro, kuacha mara moja. Waache kabisa, wasijaribu kabisa. Kwamba kama watafanikiwa kuingia Morogoro hapa, wajue kwamba hawatakuwa salama, na kama hawatakuwa salama hawatatoka salama. Hili nalisisitiza kabisa kwamba hawatatoka salama, kwa sababu wahalifu wengine wanakuja na silaha hapa kufanya uhalifu. Sisi wananchi wa Morogoro hatuna silaha, na silaha tunazo sisi jeshi la polisi. Sasa kitu cha kwanza tutakachofanya ni kuzichukua hizo silaha. Sasa namna ya kuzichukua hizo silaha tunajua wenyewe jinsi tutakavyozichukua.
Na niombe kabisa sikukuu iende vizuri, Mungu ajalie, kwa sababu amani ndio maana tumefunga kwa amani bila matatizo yote, na tusherekee Idi hii kwa amani bila matatizo yote.
Kwamba labda ni namna gani kwamba labda Morogoro ni kichaka cha wahalifu. Hapana, Morogoro sio kichaka cha wahalifu. Kwa hiyo nipende tu kuwasisitiza kwamba kama kuna mtu amekosa kazi anategemea kwamba siku ya Idi aje avuruge sikukuu yetu, atakuwa amechelewa na atakuwa anapoteza muda wake.
Na wakuu wa vitengo wote katika jeshi la polisi kwa jinsi wanavyosaidia ulinzi na usalama katika kata zetu. Nawafahamisha tena wananchi wangu wa Mwembesongo kwamba wembe ni ule ule. Kituo cha polisi kiko katika kata yetu ya Mwembesongo, na atakayejaribu kuleta mambo yote ajabu ajabu, tutahakikisha tunamchukua mwanzo wa sikukuu mpaka mwisho wa sikukuu ndio apelekwe mahakamani. Tutamwomba RPC asimwachie mtu yote tutakayemwambia kwamba huyu anasumbua kwenye kata yetu. Kwa kweli natoa shukrani zangu nyingi sana kwa niaba ya wananchi wa Mwembesongo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.